Oh yes, King Crazy GK, AY, Mwana FA, Bafu G, Snare, Oteni na wengine kibao. Hawa jamaa ndo jamaa waliunda kundi la East Coast Team. Makazi yao yalikuwa Upanga jijini Dar es Salaam. Wamewahi kutamba na ngoma zao kama Itikadi Zao,
Itikadi zetu ni kusaka mshiko, itikadi zetu ni kutega mingo.
Ama Zangu Ama Zao.
Ama zangu ama zao, chama changu ama chao.
Yeah, it's me Matalent from Matalent TV, right? Ibane mwendo ni ule ule au vipi bana? Tuna subscribe channel yetu, tunagonga kengele, then tunabaki mule mule kwenye videos na mastori kibao ya town. Choma baba. Behind the camera niko na Beka Masato. Kwenye MIC niko mwenyewe Matalent. Leo kwenye Matalent Kick niko na B White, B mweupe, right? Cheche. Au yes, B White, karibu kwenye Matalent Kick.
Asante, tushafika.
Karibu sana.
Fresh.
B White, B mweupe. Hii ni 2020 mzee, 2020. Au yeah, umejipangaje kuhakikisha unaendelea kubaki kwenye ramani ya muziki?
Kiukweli nimejipanga, umeona, maana kama kazi kadhaa za nyuma ambazo nimetoa zilikuwa hazijahiti sana, lakini kuna kazi fulani ambazo nimetoa sijaachia, na nikiachia na imani zitahiti, nitakanyaga kanyaga au wengine, lazima nitashika namba. Kwa hiyo nimejipanga tu fresh, na niwaambie kitu kimoja, kuna video zinakuja kama tatu hivi, kwa hiyo nikiachia tu na imani zitashika namba hivyo, yani nimejipanga fresh.
Au yes. Kati ya like na comment unapendelea nini?
Kiukweli huwa napendelea sana like,
Kwa nini unapendelea like na sio comment?
kwa sababu yani unajua comment waga zinapoteza muda sana, yani vile sijui ninavyoanza kuandika sijui nini, napendaga tu yani nikichukua simu napita tu yani na like naondoka hivyo yani. Kwa sipendagi sana comment, napendaga like, kitu kama hicho.
Ah, okay sawa. Kitu ambacho kinajaza nafasi kwenye simu yako ni kipi?
Kwenye simu yangu kitu ambacho kinajaza nafasi huwa ni comedy. Napenda sana kuangalia comedy ambacho kimejaza kwenye simu yangu hivyo yani.
Ah, okay sawa. Kwa nini comedy zijaze kwenye simu yako na zisijaze videos za wasanii wengine?
Sawa, lakini sio kwamba kila kitu ujaze video video, hapana. Kuna kuangalia vitu vingine. Kwa kama napendelea comedy naweka tu comedy, lakini kama kuna sehemu ya kuangalia nyimbo naangalia tu fresh, lakini hivyo napendaga kuangalia comedy.
Okay sawa. Muziki unaudai shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Mziki kama mziki, I say blaza, mpaka nikae nipige hesabu, maana ni kama hela nyingi kibao blaza. Unajua kitu kama hicho nadhani nikae niangalie fresh.
Ah, okay sawa. Ni ngoma ipi ilikuweka kwenye ramani ya muziki?
Ngoma ambayo imeniweka kwenye ramani nadhani ilikuwa ni nani, Sama. Umeona? Lakini nimetoka pale nikafanya ngoma moja hivi na Galatoni ndio ikaniweka kwenye ramani, ikawa afadhali afadhali. Lakini sasa hivi kuna vitu vinakuja, I say sijui hata nisemeje. Wajipange.
Ah, okay sawa. Mimi nataka hiyo ngoma uliofanya na Galatoni uniimbie kidogo ili nione imekuweka weka vipi kwenye ramani.
Okay. Kwenye mziki twende ili nicheze nawe, nachotaka unipende, tukichezo chutame. Oh baby, zingatia maneno niliyokuambia, tena dunia kikubwa ni kuvumilia. He, ziba masikio wakisema usisikie, mimi ndo kimbilio, wengine wasikujie. He, ziba masikio wakisema usisikie, mimi ndo kimbilio, wengine wasikujie. Yeah, mama ah, ae, hivyo yani.
Ah, tisha sana B White, B mweupe. Okay sawa. Ibane, kati ya hivi kipi bora kwako kati ya producer na shabiki?
Kitu bora naweza kusema kwamba ni nani, Ni producer.
Kwa nini ni producer na asiwe shabiki?
Unajua bana, producer anafanya vitu vingi sana, sawa? Anafanya nyimbo, anafanya biti, unaingiza vocal, lakini ukishamaliza pale unachukua nyimbo ukishapeleka mitaani, ndo basi washabiki wanaipenda ile nyimbo kwa sababu ya nani, ya producer amefanya vile mpaka washabiki wakaipenda. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba producer ndo kila kitu.
Okay, sawa. Lakini unawakataa mashabiki kwamba sio bora, wanakusikia lakini.
Hapana, sisemi kwamba sio bora. Wao ni bora, maana mziki bila wao bana huwezi ukasonga mbele. Umeona? Support yao inahusika, lakini kuna vitu ambavyo inatakiwa director, no producer ambavyo anafanya. Hata ukinani uwezi ukaenda kwamba mitaani nimeenda na nyimbo fulani nafika tu naimba from nowhere, naimba washikaji wanasikia, washabiki nini, hawezi wakaielewa kama vile ilivyotoka kwa producer, maana inakuja na beat, imeshaingiza vocal, kila kitu. Ikishaenda mitaani kwa washabiki wanavyoisikia ndo wanazidi kuipenda kulingana na producer amefanya vitu kule.
Okay, sawa. We kama msanii, utofauti wako na mtu ambaye sio msanii ni upi?
Utofauti upo. Mimi ni msanii naimba, afu yule ni mshabiki. Yaani hivyo vitu viwili, kwamba mimi ni msanii na yule ni mshabiki, huo ni utofauti. Cha kwanza. Kwanza mimi ni msanii, ni kioo cha jamii, umeona? Yule ni mshabiki, anasubiri kuangalia kitu ambacho nafanya mimi, kitu kama hivyo hivyo.
Okay, sawa. Maneno matano ambayo huwa unapenda kumwambia demu wako ni yapi?
Blaze, sasa cha kwanza waga napenda kumwambia kwamba da, blaza, siri za chumbani hizo. Hizo siri za chumbani blaza.
Hapana mzee, mbona kwenye nyimbo mnaimba sana? Mimi nataka unitajie tu maneno matano ambayo huwa unapenda kumwambia demu wako.
Sawa. Kwanza nikiwa naye, cha kwanza naweza kumwambia nakupenda. Umeona eh? Yaani say blaza. Unajua unanikumbusha mbali sana blaza eh? Yaani say, sijui hata niongeeje bwana, kwa sababu unajua hayo mambo bana, ukishapenda yani hizo inabaki ni siri ya chumbani wewe na mtu wako bana, umeona? Lakini unamwambia unampenda fresh, mambo kibao tu unamwambia hivyo yani.
Okay, sawa. Kitu ambacho huwezi kukikosa unapokuwa studio ni kipi?
Cha kwanza kabisa napenda yani nikiingia studio nikute nani umeme upo, ndio kila kitu. Huwezi ukaingia ukuta umeme haupo babu. Utakaa pale, I say, tumani kuondoka hapa kalike studio. Ukikuta pale umeme. Kitu cha pili nikute kuna mabiti kibao, si unajua eh? Fika pale unachukua biti unaweka pale unaliza, sikiliza zeni da, my dear anakuja kibao, maana unaanza anza eh? Si unajua eh? Hivyo yani kitu kama hicho blaza. Yeah.
Okay, sawa. Mazingira gani hupendi kumkuta demu wako?
Yaani cha kwanza kabisa kitu ambacho sipendi kuhusiana kwamba na mtu wangu, yaani nimkute labda nimkute yuko baa, umeona amekaa afu amelewa, yani hajielewi, yani si unajua eh? Yaani afu amekaa na washikaji, yani sipendagi sana. Yani napendaga kwamba mtu wangu yani anakaa nyumbani, kama ni kumtoa namtoa tu, tunaenda out fresh, tunakaa fresh hivyo. Lakini kwamba sio kwamba ameondoka tu mara naenda bar fresh ile nini na mara tita namkuta bibi wangu amekaa pale amelewa nini hajielewa, sipendagi.
Okay, sawa. Katika nyimbo zako ni nyimbo ipi inazungumzia maisha halisi ya Mtanzania?
Ipo nyimbo inaitwa Shida. Shida. Nadhani hiyo imezungumzia mazingira, maisha halisi ya Mtanzania.
Oh yes, leo kwenye Matalent Kick nilikuwa na B White, B mweupe. Behind the camera niko na Beka Masato. Kwenye MIC niko mwenyewe Matalent, all the way from Matalent TV. Ebane, mwendo ni ule ule au vipi bana? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata videos na mastori kibao ya town.
Choma baba.